وبركاته. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu, mkisikia mujahada nafs au mujahadatu nafs, basi ndio huo. Ukisikia Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakao jitahidi kwa ajili yetu. Wamesema walladhina jahadu. Wengi tushafikiria jihad, ni kweli, lakini jihadi sio hiyo peke yake. Jihadi ni kweli ni jambo kubwa, Hamlu silah ala al-kuffar, kunyanyua mapanga kwenda kupigana na makafiri, imma an tantasir wa imma an tastashhid, pengine upate shahada au urudi umepona, ndo mawili tu. Na hilo ni jambo kubwa. Muadh bin Jabal alivyouliza fikrul islami, mambo muhimu ya Uislamu, Mtume ambaye as-salatu nur, sala ni nuru, wasadaqatu tutfi'ul khati'ata, sadaka inafuta makosa sana. Akaelezwa mengi, ambiwa wadhulwat sanamil islam, na kilele cha jambo jihadun fi sabilillah. Lakini hii jihad ulama wameigawa milango 10. Fanya hivi ni jihad, wakasema miongoni mwa jihadi kubwa mujahadatun nafs, kuipiga vita nafsi yako. Yani ukifikiria katika aada adin, idadi kubwa ya maadui waliokuzunguka, adui namba moja nafsuka allati tahmilu baina jambaik, ni nafsi yako ulioibeba kwenye hizi mbavu hizi. In inhazamta an tantasira ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairik, na ukishindwa kumpiga vita adui huyu, huwezi kupigana vita na adui mwingine ukishindwa nafsi yako. Na ndio maana Sayyidina Ali asema qumu daulatul islam fi qulubikum awwalan taqumu ala ardhikum. Msipige kelele taka mahakama ya kadhi, taka dola ya Kiislamu, kwanza isimamisheni katika roho zenu, nafsi zenu, then itasimama katika ardhi zenu. Hata hapa Tanzania mengekuwa mkuu wa serikali sema wapeni tu mahakama ya kadhi, wenyewe watakuwa mwanzo kuipinga, sababu haijasimama katika vifua vyao, au sio hivyo? Hadi ya kukatwa mkono utakubali we? Na nafsi mambo yake ni makubwa, ndio maana imeapiwa ndani ya Qur'ani. Ulama wa tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu haapii jambo ila ni kubwa. Innal adhaima kufuha al-udhama, mambo makubwa kiboko yake siku zote huwa kubwa, na yeye anaapa na makubwa, sio ni mkubwa. Kuna nafsi tatu zimetajwa kwenye Qur'ani kule. Kuna nafsi ya mwanzo inaitwa ammaratun bisu, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi inaitwa ammara, nafsi yenyewe inaamrisha machafu tu. Imam Ghazali rahimahullah asema, utajuaje una nafsi hii? Vitu vitatu vikipita mbele yako ukiwa hata ushtuki, ujue wewe una nafsi amara. Na ukiwa na nafsi hii, ukiomba dua hata usihangaike kuomba pepo. Kwanza muombe Allah akupe moyo, kwa sababu moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Una moyo mbaya sana, na wengi tumeibeba. Vikipita vitu vitatu inda sala, ukiwa ndani ya sala, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. Watu fungua na suratul Fatiha, wewe unafungua na atashahhud mughafala, tahiyatul mubarak. Kumbe nimesahau. Ukiwa huna utulivu ndani ya sala, anasema wewe moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Mtume anasema ju'ilat qurratu aini li fi sala, burudisho la macho yangu mimi nikiingia kuswali pale. Na Mama Aisha atoa ushahidi asema kunna natahaddath ma'ahu, tukishare story na Mtume anacheka, mumbasitul wajhi, akunjua uso, mubtasimun bimili fami, atatabasamu mdomo wote. Fa idha uqimati sala, ikianza kupigwa qad qamati salatu qad takrib, kaannahu la ya'rifu minna ahad.
Tafikiri hakuna anayemjua sasa, anakimbia kusali. Nafsi ya pili, nafsu lawama, imewekwa katika suratu Qiyama, ikumbushwe kidogo, kujilaumu, ningefanya hivi ingekuwa kheri, unaona nimefanya hii, akiambiwa mimi jana ndo nimeyafanya haya. Nafsi ya tatu, nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan, ni nafsi ilotulizana na hii ndo ya kuendea peponi. Na hata Mwenyezi Mungu akiita anasema ya nafsi, ya nafsu, ya ayyatuha nafsul mutmainna turji'i, haiambii ukhruji, toka, anaiambia irji'i, kilma muwafaq, rudi, sio utoke. Irji'i min Allah, kwa sababu innaki min Allah wa ila Allahi satarji'i. Asili yako ulikuwa kwa Mungu, alamil arwahi, mliumbwa mkaulizwa, walastu birabbikum, mimi si ni Mungu wenu, mkakubali. Kwa hiyo nakupeni marahili, vituo tu, manazil. Utashukia tumboni, utashukia ardhini, baadaye kwenye mgongo wa ardhi, utaenda kaburini, barzakhia. Sasa siku hiyo nikikuita sikwambia ukhruji ila rabbika, naambia irji'i, rudi. Haina haja ya kukasirika, si unaenda kwenu. Nafsi ya mwisho dhalili chafu, haikupata hata makamu ya kuwekwa ndani ya Qurani. Inaitwa nafsu ma lahu qima, haina kiwango. Ni nafsi ikiona mazuri inaingia, ikiona watu wameenda hadhara, maulidini, jaulati, inachoma ndani cha Mungu wa dakika. Muda huo huo akiona watu shurbil khamri waliwati wazina walevi kamari, yule yule wa msikitini yumo, anasema muda mchache si ndo alikuwa akisalisha pale, naye mabanda ya mipira huku vipi? Hiyo si ndo alikuwa anasalisha pale, mbona yupo kwenye kamari? Ambia mimi mtu wa watu Sheikh. Na wengi kichwa kichwa tumeingia katika nafsi hiyo. Sasa nafsi yako usiioneshe saada iko hapa, izuie. Sasa hii ndo ya kupigwa vita, ndo wakasema ni jihadi kubwa bora. Nafsi ni kama chombo, glass, usipojaza maji malaul hawa, zimehitaji hewa. Na nafsi yako illa mtushghilhu bilhaq, usipoipa mambo ya haki ya Uislamu ya kweli, tushghiluka bilbatil, itakushughulisha na batili, haikai hivi hivi. Kwa hiyo nafsi amara, ukiwa ndani ya sala upate utulivu. Nafsi ya amara ikipita jeneza huna hata habari, hiyo ni nafsi mbaya. Imam Ghazali anasema. Alama ya tatu, inda tilawati alqurani, ukisoma Qurani hata husisimki, una roho mbaya. Sasa nasema ukisikia mujahada nafsi ni huu. Leo ilikuwa tusije hali za afya tete, ilo dude nilokunywa hilo ni dawa ya kifua hiyo, lakini leo nikasema hapana, ni siku nyingi, lazima nikazungumze mawili matatu na Waislamu. Nafika hapa pia nakuta na ahbabi dawa nuru juu ya nuru. Kwa hiyo inshallah, fataala mai, njoeni kidogo tuhadithiane kitabu chetu ambao ndo urathi tuloachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimefungua suratu Anfal. Anfal ni mali za vita. Hii suratu Anfal hii mbele yake kama sijakosea inakuja suratu Tauba. Suratu Tauba haina bismillahi. Suratu Tauba haina bismillahi kwa sababu mbili au na zaidi ya hizo. Kwanza ilishuka kwenye vita, lakini jambo la pili ni silatul ayati bima qablaha, wanasema ni kiunganishi cha suratu Anfal, ni kiunganishi cha suratu Anfal. Maana Anfal ni sura ya vita hii, kwa hiyo ziliendelea aya zake na vita vya Badri vimetajwa hapa. Takiwa Waislamu tusiache historia.
Ikiwa mwezi ngapi? 14 Ramadhan, tukae tuhadithiane Badri. Bora ikifikaga mwezi 26 tunazungumzia Isra wal Miraji. Ikifika Rabiul Awwal tunaadhimisha hafalati maulidi, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinapotea vitu hivi, lakini takiwa tuwe na kalenda zetu. Leo bwana, jalsa la leo ni vita vya Uhud vinasimuliwa. Vita vikubwa hivi viliitwa Furqan, ni vita ambavyo malaika walikuja. Zipo aya za mbele hapa zinasema hivi: anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, lilishuka kundi la malaika 1000. Lakini vita hivi kwa ruhusa zenu sijui niviguse kidogo. Haya, wacha tuviwache. Sawa, si neno, tutarudi nyuma, haikatazwi. Kifupi ni vita adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliandaa jeshi la watu wangapi? 300 na kidogo au 300 kasoro. Yuridu Iraq Quraish, yuridu an yudhayifa ira Quraishun iqtisadiya. Ni msafara ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka udhoofishe kiuchumi, sau ni mali zao walidhulumu. Kwa mukhtasari, vita vile vilipiganwa, ilikuwa ndani ya Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu alileta ushindi mkubwa. Siku nyingine tutakuja kuelezea athari hizo inshallah. Katika sura yetu yasalunaka anil anfal, unaulizwa wewe Muhammad kutokamana na ngawira, zile mali zinazopatikana vitani. Sasa zile qulil anfal, hizi mali waeleze, lillahi war rasul, yani za Mwenyezi Mungu na Mtume. Lamma raa Allahu dhu'ufana ahallat lana alghanaim ma nansakh min ayatin aw nunsiha illa na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hatuifuti aya au kuisahaulisha, tunaleta nyingine au bora yake. Ina maana hunaka fi samawiya, huko mbinguni, ma hunaka adyanu mutaaddida, inma hunaka sharai mutaaddida. Huko hakuna dini nyingi, dini moja tu. Wallahi, dini ni Uislamu tu peke yake. Hakuna dini nyingi jamani, dini moja tu. Sasa Allah awe mmoja, dini nyingi ili weje? Na hata mitume wote muaskarin wahida, kambi yao moja tu, la ilaha illallah. Kadhabat ashabu al-aikatil mursalin. Ukisoma hizi hikaya, watu wa Saina sijui Shuaibu amepinga mitume. Hakika amempinga mtume wao tu Shuaibu. Na ukija kwa Hudi utaambia kadhabatil mursalin, wamepinga mitume. Hawakupinga mitume, mtume wao mmoja. Lakini ukijua dini ni moja, mitume wote, basi sheria yake ukimpinga mtume mmoja ni sawa hukumu yake umepinga mitume wote, kwa sababu ujumbe wao unafanana. Ndio maana sisi tunamkubali Isa, na Muislamu asomsadiki Nabii Isa ana upungufu mkubwa sana wa silaha za kumtambua Allah. Tunaitakidi ni mtume wa Allah, na hata tukiweka jidali na niqash, majadiliano na wasiokuwa Waislamu, hatukusudii marumbano kwamba lete hoja zako kifuani na zangu tutizame Mungu wa kweli, watu wasaidike, wamfuate Mungu huyo. Hatukusudii kabisa marumbano, lakini kila mtu akisema yake itakuwa redio mbao sasa. Kwa hiyo huko dini ni moja, hakuna adianu, dini nyingi, inama hunaka sharai'an mutaaddida, bali huko kuna sheria nyingi sana, na kila nabii ana sharia yake. Alikuwa nabii huko akioa mtu na dada yake, sasa hivi mwiko. Kulikuwa kuna milkul yamini huko zamani wafanya kazi, hivi sasa mwiko tena. Lakini pia ilikuwa zamani mkipigana na watu wa dini nyingine mkiwashinda, zile mali zao ilikuwa ni haramu.
Hamchukui. Haki yake ni kuzichoma moto. Ghaza nabiyun min al-anbiya, alipigana mtume miongoni mwa mitume alayhi salatu wasalam. Vita vile wakapata dhahabu nyingi, pesa nyingi. Fajala nar, ukaletwa moto ziunguzwe zile mali. Sasa ule moto ukawa hautaki kuunguza, kila zikichomwa haziungui. Akalifuata kabila moja, asema innakum fihi alghurur, nyinyi mna hadaa, nyinyi kwenye ukoo huu mna ghurur nyinyi. Basi mmoja kati ya ukoo ule akaleta mithlu rasul baqara min dhahabi, utafikiri kichwa cha ng'ombe cha dhahabu alikuwa ameficha. Hizi mali zote hizi zipigwe moto hivi hivi. Mambo mengine haya bwana, hela hii chomwe hivi hivi. Basi akaleta kile kichwa, ule moto ukakubali kuwaka, walikificha. Ukisoma kitabu kile katika Riadha chini ndio unakutana na maneno yale, lamma raa Allahu dhuufana, Mwenyezi Mungu alivyoona unyonge wetu zama hizi, ahallat lana alghanaim, akatuhalalishia hizi mali za vita, kweli halali, lakini hakuna vita hivi sasa, na tunamuomba Mungu visije. Semeni amin. Sije nikatoka nje hapo mmeniletea pilapila hapo, watangaza vita msikitini, na nukuu tu fima madha, hakuna vita hivi sasa, na hatuviombi vije, kwa sababu hata Mtume alikuwa hapendi. Anasema la tatamanna liqaa aladu, msitamani kabisa kupata mapambano, msikubali vita, hapendi vita. Tena mimi nashangaa guys, shubana kahulan kana au shubana, wazee kwa vijana wanaoshabihisha Uislamu na kuuaua. Hizi habari hazipo. Uislamu ni peace, ni amani. Tena sema faikana la mahala, kama hakuna jinsi itabidi tuingie mapambanoni, fasalullahu alafia, basi muombeni sana Mwenyezi Mungu usalama. Na ndio maana alivyoingia katika fathu Maka, si unaona hata Maka haramu vita, Maka hapapigwi vita pale, kuna aya tele kule. Kuna nini? La uqsimu bihadha albaladi wa anta hillum. Kuna aya baladil amin, sijui ni aya gani Sheikh na nilia anajua baladul amin, lakini ukiacha hapo, wa idh ja'alna albaita mathabatan linnasi wa amna, na kuna aya nyingine pia kuonesha Maka ni sehemu ya amani. Hata siku hizo anaingia fathu ya Maka, aliwaambia askari wake, msimpige mtu mpaka akupigeni, na akikupiga mpige kwa kadri ya uadui wake, wala ta'tadu, usizidishe, usichupe mpaka. Sayyidina Saadi jazba, ama leo wallahi yaumu marhama, yaumu malhama, tunakula nyama tu hapa. Tumeambia leo umekuja kutula sisi eh? Asema kadhaba Saadi, kadanganya sahaba. Yaumu marhama, leo mtahurumiwa, idhhabu antum tulaqa. Hivyo ndio maana alivyoingia Maka hapo Mtume asema la ilaha illa Allah wahada, hajitapi yeye Allah peke yake. Sadaka waada, amesadikisha ahadi yake. Wanasara abda, na akamnusuru mja wake, hata sijajinusuru. Wa azza junda, na mwenyewe tu alitia nguvu jeshi lake. Wa hazama alahzaba wahada, ya hazima alahzab, na ameshinda makundi kwa makundi peke yake, hata si mie, ya Allah peke yake. Walaqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yauma Hunain, Mwenyezi Mungu akasha kunusuruni sehemu nyingi mpaka siku ya Hunaini mmepewa nusra. Huko kwa Badri, idh tastaghithuna rabbakum anni mumid idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, mliniomba nikakuitikieni nikakuleteni malaika alfu. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, hiyo tu nitakantie furaha. Walitatmainu bihi qulubukum, nyoyo zipate utulivu. Waman nasru illa min indillah, na hiyo nusra haijaja kwenu kwa Allah. Mambo namna kama hii. Sasa hizi mali za vita Ni zake Allah na mtume na Waislamu. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa aslihu dhata bainikum. Hapa ndo niliposome, ndo nimekuja kwenye hii aya, wa aslihu dhata bainikum, na suluhisheni kati yenu, kati ya jamaa zenu. Aya nyingine kati ya ndugu zenu. Ukhuwa, suluhu ni katika adhaimil umur, yani katika mambo ya undugu, ni mambo ya kupigiwa mstari, ni mambo makubwa kusuluhisha, mpaka yakawekwa na aya nzito nzito kama hizi aya za jihadi na kuitetea dini. Si nilisema jihad ni dhurwat sanami lislam, ni jambo kubwa. Sayyidina Bilal bin Rabah alishamwambia Sayyidina Abubakar, laqad sami'tu rasulallah, sami'tu, si ndio hivyo, rasulallah yakulu, nimemsikia mtume anasema afdalu amalul mu'minina jihad. Jambo kubwa kwa Waislamu ni jihad. Kwa hiyo jihadi ni jambo kubwa. Sasa na ukubwa wake jambo la jihadi, ilivyotoka kuamrishwa takwa, ikaja wa aslihu dhata bainikum, suluhu. Suluhu ikaja, afu baada ya hapo atiu Allaha wa rasula in kuntum mu'minin, mtiini Allah na mtume ikiwa na waumini. Innamal mu'minuna, ikaja kwa adatu hasli, hakika waumini wa kweli si vinginevyo. Idha dhukira Allah. Nisikilizeni jamani maneno haya, halafu mtanifahamu nini maana ya ukhuwa. Cha mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, akha baina muhajirina wal ansar, aliwafanya ndugu, aliwaunganisha muhajirina na ansar, akawafanya ndugu, wakawa kitu kimoja, muhajirina wal ansar. Sulhu ipatikane, mumtii Allah na mtume, mumtii Allah. Maalim Kambi anajua siku zote jambo likiwa zito linatumika kwa lafdhul jalala, yaani jambo lolote ukiona nzito, jina la Allah haliji kwa Rabbu, kwa Rahmani, kwa nini, litakuja kwa Allah. Isome Surat Mujadala au kwa jina jingine Mujadila, qad samia Allahu qawla allati. Ni sura ambayo ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, yani hupiti aya katika sura hiyo ina jina la Allah, imma katika kibwagizo chake, ina maana ilitaja mambo mazito. Kumswalia Mtume ni kitu kidogo, ni ibada mpaka Allah anaifanya, lazima ingie lafdhul jalala, inna Allaha, sawa wa malaikat, imeingia lafdhul jalala. Na hili jambo hili la sulhu ni kubwa, na kwa sababu ni kubwa ilivyoingia adatu hasli, na ikiingia pahala hii adatu hasli utafikiri mtu kaacha mambo yote anadili na hilo hilo. Sasa waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah kwa lafdhul jalala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao lazima zitetemeke. Sio kwamba wana zinatetemekaje, ina maana huo ujumbe mpaka ameutaja, tuutolee macho na tuupe masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, kwa sababu hilo jambo mpaka akatajwa Allah mwenyewe hasa, hapo kuna kitu hapo, katajwa Allah. Sulhu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisoma juu yake nyishahidi zake. Kuna ayatu maqruati wa ayatu mar'iyatu, kuna aya za kuona na kuna aya za kusomwa. Aya za kusomwa ni hizi, ziko 6666 ndani ya Qur'an al-Karim. Zikisomwa hizi aya, zadatuhum imana, hujaa uungu katika vifua vyao, zinaongezea imani ya hali ya juu sana.
Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao humtegemea Mwenyezi Mungu wakisema la haula wala quwwata illa billah. Hakuna kizuizi cha kutofanya maasi tusitui yalozungumzwa, wala quwwa, wala hakuna pawa tuipambe na yalozungumzwa, illa billah, mpaka taufiki ya Allah. Hata kutekeleza amri ya Allah hiyo wanaitaka kwa raghba, lakini vile vile wanahitaji taufiki kwa Mwenyezi Mungu, pia wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zazana kanu yad'unana raghban rahban wa raghba wa kanu lana khashi'in. Tukija katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara asema wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba. Jambo la tatu limechukua pale tulivyowapa amri watoto wa Yakubu wamtii, wamwabudu Allah. La pili wazazi wawili. La tatu baada ya mzazi tu wa dhil qurba, aqarib, ndugu, aqarib, ndugu. Baada ya kuyapata maneno haya, nifunge mashafu sasa tuchambue. Nikisema ndugu ni kitu maarufu. Kuna ndugu wa kuzaliwa nao tumbo moja, lakini pia kuna ndugu mjomba, shangazi na nani wa halumma jarra. Dini imezungumzia sana hawa ndugu, na bahati mbaya hatukuliona hili ni jambo kubwa. Hili ndo tumelifanya la mwisho. Kuna mtu ni Hasanuddin, kuna mtu ni Hasanuddin, ni mzuri wa dini, mashallah. Ukimtizama suna zake hakosi sunna, hakosi kablia, baadia, ishraki, dhuha, hakosi kilemba, hakosi kanzu, hakosi mwaluma, hakosi takbiratul ula. Hasanuddin ana tabia nzuri, sayyiatul khuluq, ana tabia mbaya sana kwa ndugu zake, hasaidii ndugu zake, hapendi ndugu zake, kawatenga ndugu zake, hawapi thamani wala umuhimu wowote ndugu zake, sababu ndugu zake ni madhalim, sababu ndugu zake ni wachawi, sababu ndugu zake ni makhurafi, sababu ndugu zake ni makafiri. Huyu amefeli sana huyu. Lakini kuna mwingine sayyatu dini, dini yake mbaya, hasali, hafungi, hajistiri, hana kheri, anakula dhulma, walakinahu husnul khuluq, lakini ana muamala mzuri na ndugu zake, anasaidia ndugu zake, akifiwa ndugu zake kafika. Hawa wote wrong, wote hawa motoni tu, hawa motoni. Uwe na dini nzuri, tabia zako mbaya umekwisha. So Mtume asema inna habbakum ilayya, anayependeza kwangu mimi, wa aqrabukum minni manzilatan yawmal qiyama, atakayekuwa kiti kimoja na mimi siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni mwenye tabia nzuri tu. Miongoni mwa tabia njema wallahi ni kuishi kwa urehemevu na ndugu zako, hasatan ndugu wa damu, hata waweje ndugu zako. Tuliona Ghari Hira. Ghari Hira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya ibada zake, alimuona kiumbe mkubwa kama Jibril, lahu 600 janaha, hata wewe utaogopa, mbawa 600, kad sadda alufu huko na huko, baina janahin ila janahin kasamai wal ardhi, bawa kubwa hilo. Alitoka mbio, anaogopa kiumbe kimemkamata, ambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa. Akaenda nyumbani. Alipofika ambia mke wake, zamiluni zamiluni, nifiche, naogopa. Saida Khadija akafunua mtandio wake, ambia Muhammad, atarahu, mume wangu usiogope sana, unamuona? Mtume akitazama kwa kipembezi cha mlango cha nyumba, asema kalla, kapotea bwana. Ambia subiri. Akajistiri tena, ambia vipi? Ambia ha, huwa kashakuja tena shetani yule kashakuja. Ambia la, sio shetani, abshir ya Muhammad, Furahi, furahi ndugu yangu, mume wangu. Hii ni habari nzuri. Ingekuwa ni habari mbaya, ingekuwa ni shetani, basi nikiacha nywele zangu wazi ndo lingezidi kunitizama, kama tabia ya mashetani kutizama wanawake. Lakini nikijistiri ndo wanarudi. Hii ni ujio wa malaika. La mimi mke wako nakuambia, inna Allaha la yukhzika abada, Mwenyezi Mungu hakufedheheshi, hakukhizishi hata kidogo we Muhammad. Mwenyezi Mungu atatesa watu wengine, sio mtu wa design yako. Ambelesh nami si kiumbe, ambia si hakuna mfano wako Muhammad. Innaka tasilu rahimi. Umeona maneno haya, tasilu arrahimi, tukri dhaif, yani makarim al akhlaq mengi sana. La mwanzo unaunganisha koo, akha baina nnas, anaunganisha kati ya watu, watu waliokatana, unaunga koo, aloelemewa unamsaidia, unakirimu wageni, Abu Dhifan. Mwenyezi Mungu hawezi kukutesa Muhammad, bali hii ni habari ya utume kweli. Muda mchache Jibril anasapoti, ambia kweli huwezi kuteswa. Ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabir wa thiyabaka fatahir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Haya, amka, ushakuwa mtume Muhammad. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimchagua huyu? Kana yataabad hunak, akifanya ibada zake siku 10 zile. Alikuwa anafanya ibada gani? Miongoni mwa ibada wanasema alikuwa tawila almada, alikuwa na upeo wa mbali, anaona watu wanaishi kinyama, hawajui haki ya ndugu, haionekani heshima ya baba, heshima ya mtoto, hakuna haki ya mwanamke. Mtume anafikiria muamala watu wa Maka, mzigo mkubwa, utafikiri kawazaa wao. Akiona mtu hamheshimu babake, Mtume anasikitika, anaumia. Ndio ile alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka warafana laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kifua kilikuwa dhiki kwa mawazo, unafikiria watu wa nyama hawa. Hatujakunjua kifua hicho. Alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka, tukakutua wewe mzigo wako mzito, zigo la mawazo. Watu hawana undugu baina yao, tena mzigo wenyewe alladhi yanqadha dhaharaka, ulikaribia kuvunja mgongo wako Muhammad. Sasa ukimwona mtu anamtukana mpaka anamaliza mama yake, si mzigo mzito? Lakini fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al warafana laka dhikraka idha dhukirtu dhukirta ma'i, utaje umenyanyuka, na tukakupa utakaso ulimwengu mzima. Wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia zako zimepitiliza Muhammad. Man arada an yabsuta rizqahu falyasri rahimi, anayetaka mambo yake yawe sawa, la mwanzo kabisa aanze kuunga ndugu zake. Hadithi ya Mtume, na nitataja nyingi tu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yoyote atakayeunga ukoo, yoyote atakayeunga ukoo na ndugu yake wa damu, lakini si Muislamu. Ni maneno ya Mtume jamanini. Anasema afdalu sadaqa, afdalu tafdhila hiyo, sadaka nzuri zaidi, ala istila hiyo, ala dhi qarabatin, sadaka nzuri. Mtume anatufundisha ianze kwa ndugu zako. Sisi hatufanyi hivyo. Ndugu zako huwapi sadaka kwa sababu hawasali, ndugu zako huwasaidii, lakini mkono mbele kusaidia majamaa na marafiki. Msikitini utaleta mabusati, lakini nyumba ya mama yako inavujiwa. Shekhe wako, jamaa zako wajuri utawapigia simu, lakini mwezi miezi mamako hata simu yako humpigii. Yani miongoni mwa tabia zetu tuna chuki na hasadi na ndugu.
Ndugu ni ndugu, ila ndugu wa tumbo moja wakikatana wanajihalalishia laana kubwa ya maisha. Na katika watu kila wiki watakaosamehewa, watatu wasiosamehewa ni watu waliokanana. Kuna watu washasema, wallahi mimi shekhe sisuluhishiki, mashekhe wengi washanifuata, ama kama kuongea na huyu bwana mdogo ndio njia ya kwenda peponi, mi wacha niende motoni, lakini siwezi kuzungumza naye. Kuna watu wanaombeana mabaya, kuna watu washapigana kwa sababu ya urithi, kuna watu washapiga dada zao kwa sababu hawataki kuolewa na mume tajiri. Mpaka mzazi asema basi, asema sio basi, tutamuonesha, na anapigwa huyo na hana mtetezi. Yote haya ni madhila wanaofanyana ndugu. Kuna watu washafungwa hasa, lakini wamefungwa na ndugu zao. Ambia utaijua Juni Julai, lakini wewe ni kakaangu, una rahma. Kuna mtu Mwenyezi Mungu kamulika tochi, kapata kijigari, ndugu zake wanamuona wako kwa miguu pahala, anawaambia hii sio gari ya ukoo hii, nendeni huko. Kisa ana mke wake, na mtu akioa mke, la mwanzo ni kumsema vibaya na kummaliza ndugu yake. Unamwona yule dada anaomba sana, hatosheki, hakuwa hivyo. Yani mtu anamsangenya mpaka anammaliza mdogo wake, kisa ya mke alompata. Haya ni makosa makubwa sana. Afadhali ukose jamaa, afadhali ukose mke, lakini usimpoteze, usikubali kumpoteza ndugu yako kwa gharama yoyote. Ukipata neema la mwanzo kabla ya ndugu zako wa kidini, fikiria ndugu zako wa kidini. Usisahau wewe umetokamana na wao. Mara nyingine wamekulea baada ya mzazi kukupoteza wewe, wanakulea wewe ni ndugu yao. Usiwakati ndugu zako. Atakayeunga ndugu zake, ule ukoo mzima unamwombea dua. Wengine wana ukoo mkubwa. Mwenyezi Mungu akuunge na rehema zake, sio ya kutuunga sisi. Na utamwona mtu ambaye akiamka asubuhi anaanza kupigia ndugu zake, anawatafuta. Huyu mtu mambo yake yote yuhmadu uqba, lazima yawe super, lazima Mungu amuongezee. Na utamkuta mtu bingwa anaona ndugu zake ni majahil, anawakata, hana time nao kwa sababu hawajui dini. Huyu lazima achemshe katika maisha yake, hawezi kuwa na baraka. Yani kuna watu akifa ndugu haendi kwenye sherehe ya ndugu, haendi kwenye harusi ya ndugu, haendi, au mwendugu watu wote watafika, haendi. Lakini akifa muumini mwenzio msikitini, yeye ndo wa mwanzo, lakini kwa ndugu hajitoi. Huyu amefeli vibaya sana huyu. Atakayekata ukoo kwa kumwambia ndugu yake nikifa usinizike, sitokuzika, sizungumzi na yeye. Atakayekata ukoo kwa njia yoyote, ule ukoo humlaani, humwombea dua. Mwenyezi Mungu akukate na rehema zako na rehema zake za dunia na akhera, kwa sababu ya kukata ukoo. Kuta hali ngumu ya maisha. Awwalu maasiyatin fi samaa au awwal dhanbin yaqau ala al-ardh, dhambi ya mwanzo iliyotoka mbinguni kisha ikatua ardhini ilitendwa na ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Dhambi ya kwanza hii, wanadamu wa mwanzo waliuana. Kana sababuha alhasad, sababuha alkibr lijimali almar'a. Chanzo ni hasad, ndugu wanahusudiana sana. Kuna maneno yasema afadhali aheri mtubaki kuliko ndugu. Mara nyingine unaona kama ni kweli, ndugu wanatiliana chuki, ndugu wako tayari ukoo mzima uwe maskini, mmoja akifanikiwa tu zinaanza chuki na hasadi ya hali ya juu. Hawapendani ndugu, wanaendeana kwa waganga, wanafanyiana ushirikina ndugu, wanawekeana visasi ndugu, hawasalimiani ndugu. Tena dunia ya leo utashangaa, angalau mjomba, shangazi, unakuta ni ndugu wa tumbo moja. Unaweza ukamkuta mmoja anamfukuza pengine dada yake, anampiga dada yake, anamfukuza katika nyumba, anamfanyia mambo mabaya, anamtesa ndugu yake.
Hapa tulivyokaa unakuta kuna mmoja ashasema mimi na ndugu yangu fulani hazihivi, simpendi, namchukia, na kifa siendi zika. Kuna baadhi ya watu wamewekeana vifundo hivi, ndugu yangu, ndugu yako ni dhahabu, usimpoteze. Simaanishi kwamba eti ndugu zako watakupenda, watacheka na wewe. Miongoni mwa maadui waliokuzunguka, miongoni wallahi mwa mahasidi, miongoni mwa watu ambao hawapendi mafanikio yako, hawatoki mbali, ni ndugu. Na ukisikia hasidi, ni kweli hasidi hana sababu, lakini hasidi anayekuhusudu wewe, ambaye hajui kijijini kwenu ni wapi, hajui elimu yako umepatia wapi, ni wachache. Ila wale wanaokujua mlikuwa mtaa mmoja, we ni mtoto wa shangazi yake, hao ndo mahasidi ashaddu walaozidi. Watakufanyia mambo mengi, watataka ukose kheri, lakini pamoja na hayo Allah anayajua. Waslihu dhata bainakum, tengeneza muamala mzuri na wao, usiwaasi, usiwadhulumu, lolote wacha kufanyie wewe, lakini wewe ishi vizuri pamoja na ndugu zako. Usiwatenge ndugu zako kwa sababu ya imani uliokuwa nayo, usiwadhalilishe ndugu zako, lakini pia msigombane kwa sababu umepata mali, kiburi, ukawaona hao hawana maana tena. Umepata chochote sasa umewavuka umri. Ndugu zangu, ninavyosema, acha waliokuwa nje ya msikiti, sisi tuliokuwa ndani ya msikiti tuna matatizo mengi sana na ndugu zetu. Mtu akipata neema anaona kishafika. Mtu akiwa na uwezo wa kuajiri watu wawili watatu atachukua watu baki, lakini hachukui ndugu zake kabisa, wala hataki hata kuwasikia. Tuna mafundo na chuki endelevu na ndugu, hatuna muamala mzuri na wala hatunufaiki na hadithi aliyotuletea na hadithi alizotuletea au dini aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad. Hao masahaba ilikuwa akikutana na sahaba mwenziwe ile furaha mpaka anasahau ndugu zake wa nyumbani, ile furaha. Niambie, akikutana na ndugu yake itakuwaje? Siku miongoni mwa siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilitoka kundi Najidi huko limepata ushindi mkubwa. Alifurahi Mtume, na hii ndio furaha yake, sarira yake ya ndani. I'm pleased so much. Mtume na akifurahi anakuwa kalqita alqamar, wanasema anakuwa kama kipande cha mwezi. Tokea asubuhi Mtume uso umemng'ara, asema si akiwa na furaha tunamjua. Asema ya Rasulullah nini? Ambia furaha iloje, fathu hizo katupa ushindi, watu wamesilimu huko, furaha kubwa hii. Muda mchache kazidi kufurahi, asema maladhi asabaka, umepatwa na nini tena? Mashanuka, una nini? Asema ndugu yangu Jaafar na Abdul Muttalib leo kaingia hapa baada ya kuishi ughaibuni masiku kadhaa, ameingia, nampenda sana huyu, nafurahi. Mpaka Mtume akasema shughiltu, nimeshughulishwa na furaha mbili, hata sijui nifurahie kipi, lakini leo ni siku yangu, alhamdulillah. Nafurahi Waislamu wamepata ushindi, lakini nafurahi ndugu yangu wa damu kaja, ndugu yangu. Angalia Mtume alipopenda ndugu zake. Jaafar kaja, Mtume anafurahia ujio wa ndugu yake. Lakini pia siku Saina Wahshi ibn Harb radhiyallahu ta'ala anhu, kwa bahati mbaya kabla ya kusilimu alimuua Saina Hamza radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna mtu mmoja anaitwa Tuwaima, sawa eh? Huyu Tuwaima huyu alikuwa ana ndugu yake anaitwa Jubair ibn Mut'im. Sasa Jubair ibn Mut'im aliuawa huko katika vita vya Badri. Sasa Tuwaima na kina Hind wakamfuata Saina Wahshi, wakamwambia utaka uwe huru, wewe mfanya kazi tu hapa mtumwa. Ambia nataka. Ambia basi kama unataka, kesho kuna vita, kuna mtu mmoja anaitwa Asadullah wa Asadu Rasulullah, simba wa Mungu na Mtume Hamza ibn Abi Talib. Sitaka ukamuue huyo tu, ukimuua anta hur.
Akasema nilienda mapema Uhud, la uridu minha alghazwa, mimi sihitaji vita vya Waarabu bwana, mimi nataka kukomboka. Akamkuta Hamza radhiallahu ta'ala anhu, mshirikina mmoja anamfuata, ambia utaka exchange mimi na wewe? Ambia sawa. Wakapigana, Saina Hamza akamuua yule mshirikina. Asema alivyomuua, kwa sababu alisogea pembeni, Wahshi akapata target. Asema nikampiga uta wangu, ukamchoma katika kitovu, ukatokea katika miguu, akadondoka. Mwanamke shujaa na roho katili Hind akawa anazunguka vitani, anakata wale mashahidi wa Kiislamu, huyu kamkata sikio, huyu kamtoa pua, huyu kamtoa jicho. Alipofika katika maiti ya Sina Hamza akatoa yale matumbo yake na maini yake akaanza kuyala, alafu mengine akatundika, akatengeneza mkufu wa maini na masikio na macho ya shuhada wa Kiislamu. Yeye alikuwa na kidani muhimu ghali cha dhahabu, akakivua, akaambia Wahshi, uko huru, we vaa hii, mi wacha nivae ya maini ya Hamza na usongo naye Hamza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika pale katika maiti ya ndugu yake. Ndugu shuhada wengi wameuawa, lakini alifika kwa damu yake Mtume. Ulama anasema Mtume pale alilia kwa sauti kubwa. Mtume alilia kwa sauti kubwa, ndugu yangu. Mtume alilia. Wakaona hii habari kubwa, ndugu, ndugu yangu, mpaka akasema maneno mazito, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Angalia maneno haya, cha mwanzo kuhesabiwa kiyama sala. Hii ni hesabu tu, lakini awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyama sifaku dima. Cha mwanzo kuhesabiwa ni swala, lakini cha mwanzo kuhukumiwa, hukumu, umwagaji wa damu. Angalia maneno ya Mtume, umwagaji wa damu ndio kesi ya mwanzo siku hiyo. Wahshi amemwaga damu ya ndugu yangu, amechanganya. Sasa nasema mahma kana, popote atakapotiwa mkononi, hata mumkute ameikumbatia haram Makka. Maana mtu alikuwa akikumbatia haram kashajisalimisha. Leteni popote alipo, ndugu yangu, ndugu yangu, anamlilia ndugu yake, damu ya ndugu yake. Wahshi akawa free, lakini wanted kwa Waislamu. Sawa. Watu wakamshauri Muhammad ni mtu laini na moyo wake, lakini umemuulia ndugu yake. Ndugu yangu, najua damu nzito kuliko maji kwa anayetambua thamani ya ndugu. Kwa hiyo nenda kaslimu, afu mtake radhi, watakushughulikia, wanakutafuta. Damu umeua mtu wao, damu hii. Ni kweli aliona sina njia, sina choice, wacha nikamkabili Mtume. Akamtizama wapi hana askari na nini, akamwendea mbio, asalamu alaikum ya habib Allah. Ambia wa alaikum salam, man anta? Ama we nani wewe? Ambia kabla ya nani, naomba niseme neno, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Nimeshuhudia mimi Muislamu na nimesilimu ya Rasulullah. Kwani we nani? Anasema ana Wahshi ibn Harb. Tumesema la haula wala quwata. Wahshi nayemsikia mimi alioniulia babangu ndo wewe? Anasema ajal, bala ya Rasulullah, ndo mimi. Amtume taal, haya mambo sio madogo. Wahshi, ilayya ilayya, sogea sogea Wahshi, sogea. Faidha ainahu tazrifan, Mtume atetemeka, uso umejaa machozi, damu ya ndugu yake. Ambia swifli, embu nieleze, kaifa qataltahu, ulimuuaje huyu bwana? Niambie Wahshi, naomba unieleze Wahshi, ulimuuaje? Rasulullah, nitakuumiza. Ambia niambie, niambie, niambie Wahshi, sijui ningekukuta Uhudi ningefanya nini? Katika Uhudi Mtume alimuua kafiri mmoja Ubay bin Khalaf, na hajaua tena baada ya hapo. Lakini bwana alisawijisha roho ya Mtume. Ndugu ambia ya Rasulullah, nilimpiga uta akadondoka akafa, wakaja wakamnyafua wengine matumbo. Ambia basi Akaona ule msiba ndugu yake kama umekuja upya. Mtume akalia, ambia amsik, inatosha, hasbuk, kum kum kum, naomba usimame uondoke Wahshi, ondoka Wahshi, kaa mbali na mimi Wahshi. Vile huzuni ya ndugu Mtume anavyolia na watu wakimtizama Wahshi, wanatamani kwamba tutaambiwa tumuue. Ambia ushaambiwa ondoka basi, ondoka ya akhi, unasubiri nini? Simama ondoke. Machozi yakamdondoka Wahshi radhiallahu ta'ala anhu. Mbona nafukuzwa sasa kati nishasilimu vipi? Ambia haufukuzwi, lakini umeumiza ndugu Wahshi. Muungwana huthamini ndugu zake, umeumiza Wahshi, umemtia machungu Mtume. Ni kiongozi lakini naye ni mwanadamu, basharun mithluna, si mnyama huyu, ni mtu. Umemuumiza, anampenda ndugu yake, anampigania ndugu yake, wewe ondoka Wahshi. Wallahi huyu bwana alikuwa akipata tabu katika uhai wa Mtume, kwa sababu kila akikaa kati ya sahaba alikuwa anajificha nyuma nyuma na nguo. Sasa Mtume akitoa kilma, akikutana wajhan biwajhi, uso kwa uso, face to face na Wahshi, Mtume anapata huzuni, mara anaongea machozi, anamtoa wallahi atasahau lini Mtume mimi nimemuulia ndugu yake? Atasahau lini Mtume? Na alipata nafuu siku ambayo Mtume aliondoka ulimwenguni, na alivyoona amefanya jambo baya kuua ndugu wa mtu, ule ule uta wake akaenda kumchoma nao Musailimatil Kadhab alayhi laana. Asema sasa nalipa damu ya Mtume na ulia kafiri. Baada ya Abu Dujana radhiallahu ta'ala anhu kumkimbiza na upanga wake Musailama, huyu akasema namlenga huyu, huko aliko Mtume roho yake itafurahi kwa kumuulia mimi ndugu yake. Unawapaje thamani we ndugu zako Muislamu? Unawezaje kumfukuza pengine ukhti yako, dada yako? Na hasa watu wakiachwa hatuwathamini, tunaona kama wameachika kwa uzembe wao, tunawanyanyasa, tunawapiga. Unajua mtu mzima hapigwi, hii ni laana kubwa. Unamtia vibao usoni, unampiga ngumi usoni, unampasua. Wallahi, naomba niseme mambo mawili, na haya yote yametekelezwa na ndugu. Ogopa sana machozi au matone ya aina mbili. Hii itakugharimu katika maisha na sijui utapata wapi thamani kuyalipa. Tone la chozi au tone la damu utakalolithubutu kudondosha kutoka kwa ndugu yako. Mwenyezi Mungu amenunua matone ya machozi kutoka kwa wanadamu. Tone moja la chozi linazima mahandaki ya moto, linastopisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Machozi kumwagika ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anapenda machozi. Machozi hayamwagiki kwa sababu yako. Ukiwamwaga watu machozi, kama yatakuwa ni ya furaha, basi tambua kila chozi litakalodondoka la furaha huja na rahma, huja na rehma na baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukisikia baraka na jundum min junudillah, ni askari wa Mwenyezi Mungu, baraka katika mali yako. Lakini chozi la ndugu yako utakalolidondosha, sababu ya nyumba ya urithi umemfukuza, tena umemfukuza, nyumba inanyesha na watoto, pengine akaenda kubakwa huko akalala akatoweka kwa vituko vyako, anaondoka ndani ya nyumba ya mzee wako huku anatoa machozi. Haya machozi yatakugharimu na huna thamani ya kuyanunua, yatakutesa. Niambieni, mtu mmoja aliliza ndugu zake alafu amefanikiwa? Hafanikiwi, ana mvua ya matatizo kila leo. Atashika kazi leo, kesho ataachishwa. Atafanya hiki, atapewa kesi. Ataendesha gari, atapata ajali, ataua, atavunjika, atafanya, hapati usalama. Kila saa ukimbia msikitini, nipigieni fatha. Matatizo anayo mwenyewe ni yale machozi. Na ndugu asikufiche mtu kusema mimi kuanzia leo nishayapotezea, nishayasamehe. Hiyo haijaisha. Ndugu kusema tu nishaachana nayo, yana sharti yake madhambi baina al-abdi wa abdi. Lazima ukajihalalishe kwake, umtake msamaha, na kama kuna shuruti lazima uzitekeleze. Kinyume chako maisha yako yatakuwa mabaya. Kwa hiyo natoa wasia huyu, Kama dada yako, kama kaka yako, kama mama yako, kama shangazi yako, ulishawahi kusema maneno mabaya yakapasua moyo wake akalia, wa nafsuhu takaaka, kilio cha kwikwi kama atakakufa. Tambua haya machozi ndio yanayokutesa, na wengi wanateswa na machozi hayo. Tone la pili zito kuliko hata ya machozi, tone la damu. Umempasua dada yako, umempiga mdogo wako mpaka ukataka kuua, mpaka watu waambia basi, unajiona wewe ushakuwa mzazi, umemtoa damu. Hii damu itakugharimu sana ndugu yangu Muislamu, utajuta. Japo mdogo wako wa miaka 2, lakini hukumfanyia haki. Kitu chengine kitakachokugharimu, maneno yanaumba. Kutoa maneno machafu dhidi ya watoto wa ndugu yako, watoto kuitwa machokoraa, watoto kuitwa majina ya ajabu ajabu na matusi na udhalilishaji, hivi haviishi. Miongoni mwa maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona wakati anakwenda Isra wal Mi'raj, alimuona Thaur, ng'ombe dume, anatoka tundu dogo, kurudi hawezi. Alivyouliza nini mfano wake Jibril, asema ni mfano wa mtu katika umati wako, yatakallam bikalimatin khatira, anaongea neno baya bovu, kisha anatamani kulirudisha mdomoni kwa sababu litamwangamiza maisha yake, hawezi, litaumba laana zitatapakaa. Huu ndio ugumu tuliokuwa nao. Yaani mtu kunyanyua simu yake kumwashia moto shemeji yake, kumwashia moto mjomba wake, kumwashia moto babu yake, kumtukana mzazi wake, yeye anaona ni kitu cha kawaida. Wallahi hayaishi haya. Mwenyezi Mungu kuna hukukullah, kuna haki zake. Ukimuomba msamaha Allah anakusamehe, lakini utaratibu alouweka haki za viumbe mpaka mmalizane. Hakuna shortcut katika dini, na hii ni miamala ambayo Mtume alituachia. Ndugu waheshimiwe, ndugu ndo riziki yetu imo ndani. Min abarra albir, miongoni mwa wema hata wazee wakiondoka. As-salatu lahuma, Mtume anasema ni kuwaombea dua. Wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, na kuunga koo. Ishi vizuri na dadake mamako, ishi vizuri na dadake babako, shangazi yako, ishi vizuri na mdogo wako, tafuta ndugu zako sehemu nzuri, waweke, watetee, wapende. Jifakhiri juu ya ndugu zako, usiwatupe ndugu zako. Na hata kama mnapata ujira, mnatafuta ujira, basi tafuta ujira mali yako kuanzia ndugu zako, cha ziada kitaenda kwa jamaa. Mjomba wake Mtume Saad bin Abi Waqqas, aya ilishuka kwa ajili yake, ile wa injahadaka ilishuka kwa ajili yake. Lakini siku atakakufa anaambia Mtume, wana dhu malin, mimi na mali niipeleke msikitini nusu nzima. Mtume nyingine upeleke wapi? Au nusu ndogo nitoe moja ya tatu na ziada. Mtume pia upeleke wapi? Msikitini. Mtume asema kwani huna mtu? Asema inna li ibnatu li, mimi na binti tu, hana kaka hana nani, wala yarithuni illa ibnatu li, hakuna mrithi wa utajiri wote ila yeye mtoto mdogo wa kike huyu. Mtume, si bora misikiti hii itakiwa ijengwe? Wallahi Mtume akamwambia antadhara warathaka aghniyaa khairun antadharahum alatan yatakafafuna nnas. Huko msikitini usipeleke. Kuwapa hii mali warithi wako kama ni huyo binti ni bora kuliko kumwacha maskini huyu akaombaomba. Anza kwanza ndugu zako, alafu tizama mambo mengine. Sahaba wawili wameshtakiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akachukua mali, Ma'an bin Yazid na babake. Mzee kachukua sadaka kapeleka msikitini, hawana cha kukila ndani. Kijana anakuja, mzee, kwanza weza familia yako, si tuna njaa unapeleka chakula msikitini? Hii sio sadaka bora hii. Wewe unapelekaje msikitini mzee? Akaambia hiyo ndio jihadi, ithar, tujinyime sisi tuwape wengine. Ambia sisi wanao hatuna istiadadi hiyo mzee. Kaenda msikitini, hey, nani kapewa hela na mzee Mani? Ule mkate ulipewa mimi, lete lete shekhe wangu, lete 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 hapa. Akasema nimeenda kumnyang'anya yule bwana. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wa siku hizi lazima nikakushtaki kwa Mtume.
Walipofika kesi kwa Mtume, Mtume asema laka ma nawaita ya Ma'an, we mzee, si umetaka thawabu ushapata, wala kama akhasta ya Yazid, na we Yazidi si umetaka chakula ushapata, kesi iishe. Sawa, kapelekea kwa jamaa zake, sawa. Atau nas fil qisma watu wameitwa kwenye mgao. Rasulullahi alivyogawa, kagawa kwa uadilifu, lakini kwa sababu watu tokea zamani wanajua haki ya ndugu, watu wakasema Muhammad huyu laqad wajada ahla hadhihi qismatun la udla fiha wala ibtigha mardatillah. Mtu kamwashia moto Mtume asema wajada ahlahu, huyu bwana huyu ashapata jamaa zake wa Maka. Upendeleo huu, anaangalia ndugu zake Makuraishi wenzie, sisi tumemkaribisha Madina. Oh, mambo ya ndugu ndugu haya, hauna haki wala hautarajii radhi za Mungu. Lakini Mtume aligawa sawa. Siku anakufa, Aus na Khazraj wakamtanguliza, angalia ndugu, wakamtanguliza ndugu yao kwa uamiri baada ya kufa Mtume. Walam yudfan nabiyan ba, Mtume hajazikwa, wanamtanguliza Saad ndugu yao. Wakasema Mtume kasema, lau salaqu nnas tariqan wa salaqa al-ansar tariqan ana la salaktu tariqu al-ansar. Watu wangeshika njia hivi na watu wa Madina wangeshika vile, mimi Muhammad ningeshika njia ya watu wa Madina. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kumkaimu Mtume, na wewe ndugu yetu tunakuomba uwe kiongozi wetu Saad bin Ubada, hatutaki mtu mwingine, wewe ndo kiongozi. Abu Ubaida aminu umma, Abubakar ni Siddiq, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhum walienda mbio katika Saqifatu Bani Saida. Ambia aibu gani Mtume hajazikwa mnagombania uongozi? Ambia kwa sababu Mtume alisema kadha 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 kadha. Ikabidi zitoke rai. Zilivyotoka rai alitaka kusimama Umar. Umar akakatazwa na Abubakar, ambia wewe una jazba, wacha mimi. Alivyosimama akayataja mazuri yote ya Maanswar, kisha akataja mazuri yote ya Muhajirina, kisha akasema hivi, angalia, anatizama ndugu, ama nabii wetu kana Kurashia. Huyu mtume wetu hakuwa Ausi wala hakuwa Khazraj, alikuwa Mkuraishi huyu. Angalia undugu huo, undugu wa damu jamanini, mnanielewa kidogo? Na sisi tumekubaliana kwamba Waarabu wote wamekubali kuwa chini ya Makuraishi, ashraf kabilatin fi Makkah al-Mukarrama. Sasa wenye haki ya kumkaimu kuwa amiri au khalifa ni wale Makuraishi wenziwe. Angalia undugu jamanini. Sasa sisi tuseme faminna amirun wa minkumul wuzara. Hapa sisi tuwe maamiri, mawaziri watoke hapa Madina. Ubay bin Mundhir anasema fa in aba haulai illa ma yuridun faminna amirun wa minkum amir. Hapa bwana ni Ausi tuna Khazraji. Kama hamtaki hapa kiongozi kwetu na kwenu awe rais, yani nchi moja marais wawili. Wala tulfituhum, tena sema msikubali, takunu sababan lifaqdi imaratikum, mtakosa fungu lenu, watachukua watu wa Maka. Hapa Mtume kishaondoka, kila mmoja na ndugu zake. Lakini kwa sababu ni watu wa dini waliamaliza salama, hawakufitinika. Lakini taka kuonesha tuangalia ndugu. Hata kuna baadhi ya kauli inasema Saad bin Ubada alikutwa amekufa porini, ikasikika sauti walam nakhta lahu fuada, hatukukosea kumpiga mshale wa moyo. Saad alikuwa kiongozi wa Maansar. Wasema kilichosababisha kumuua ni jini alimuua. Kwa nini? Sababu ilimpitikia fikra ya kufitinisha yale mambo ya kinasab nasab, karati kati ya Muhajirina na Ansari, ndugu ndugu ndugu. Hata masahaba ridwana alaihim, kwa kuzingatia udugu wa damu, moja kati ya vita walipigana vijana wa kisahaba, muhajiri mmoja akampiga kidogo Ansari.
Ansari alivyozidiwa, kama ndo alianza uchokozi, asema ya alal ansar ilaya ilaya, ndugu zangu wa Madina njoeni. Wakaja. Muhajiri akaona sasa hapa nitaoneshwa, ya alal muhajirina ilaya ilaya, jamani koo yangu. Angalia watu ndugu wapo ndani ya dini, lakini wanaathirika na udugu. Akaitwa Mtume sallama akasema, ya qaumi ma balu ljahiliya, mbona mnaitana kwenye mwito wa kijinga namna hii? Ama ni rajulun min almuhajirina daraba rajul min, ni mtu wa Madina wa Maka huyu kaja kumpiga huyo mtu bila sababu. Ilikuwa kisa kunyang'anyana kitu kama maji hivi. Mtume sema daa innaha mumtina, huu ni ugomvi, ni uvundo. Mumtina ni kitu chenye harufu chonganishi, nyie mshakuwa wamoja. Ndo Abdallah bin Saluli asema la irrajana ila almadina la nukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tukirudi Madina maskini hawa tutawafukuza. Angalia undugu, Makuraishi maskini. Umar akakasirika asema ya Rasul da'ani an adhribu unuka hadhi almunafiq, wacha nimkate shingo yake, anatuhitaji sisi. Kwa hiyo Waislamu, huu ni wakati sasa wa kuombana radhi. Yoyote ambaye katika maisha yake ashawahi tunasema kumuongelea mbovu ndugu yake, huu ni wakati wa kwenda kumpigia goti kumwomba radhi. Lakini yoyote ambaye amesababisha kutelemsha machozi na kuisononesha roho ya ndugu yake, Waislamu, akamtake radhi. Watu wa motoni wanajijua mapema kabla hajafika huko. Kuna watu wanahangaika sana na wapo keshi katika dini, lakini wallahi nusra ya Mungu hawaioni. Walan tajida lisunnati llahi tahwila, huwezi kubadilisha system na instruction za Mwenyezi Mungu. Qulna hbitu minha jamia, nendeni duniani, fa imma yatiyannakum minni huda, nitakuleteni uongofu Uislamu. Faman tabia hudaya, yoyote atakayefuata uongofu kama nilivyoteremsha, fala khawfun alaihim, siku akifa hataogopa, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika watakaoyaacha. Watakaoyaacha ni mazuri na watakapokwenda ni pazuri vile vile. Lakini kama vile ilifikia hatua umempiga ndugu yako, umemsaliti ndugu yako mpaka ukamtoa na damu, hayo ndio yanayokugharimu katika maisha yako. Mwenyezi Mungu ameahidi, man amila amalan saliha, atakayefanya vitendo vizuri, wa huwa mumin, akiwa muumini, aishi mjini, aishi kijijini, aishi wapi, amesoma hajasoma, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, atapata maisha mazuri. Tunasali, maisha mazuri tuliokuwa nayo yako wapi? Roho kibao zimetulani, zimetulilia mpaka kabisa ndugu zako wasema wallahi yule sijui wewe shekhe utampeleka wapi. Maneno ya kujeruhi. Mtu yoyote ukimkosea hakusahau, lakini ndo akhlaki zetu. Nilikutana na mmoja katika aimmatil masjid, imamu. Nilizungumza kilima cha ndugu, akasema shekhe, umeniokoa. Mimi siongei na ndugu zangu, nilitoa fatwa nasema yote mijahili hii, ndio maana sitaki kuongea naye. Kumbe ni makosa. Nikamwambia umefanya makosa, umefanya makosa, hawa ndugu zako, usiwakemee namna hiyo, wajali, wapende, wakumbatie. Ni yupi ambaye koo yake inasema jamani, huyu kijana Mungu amjalie? Mimi nashukuru, mimi nashukuru. Mtu hakosi mahasidi, lakini mimi nashukuru ndugu zangu wengi wananitaja vizuri, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sijaishi nao kwa visa, tena mwingi wa kushukuru. Nimelelewa na ndugu yangu ambaye si Muislamu, lakini hatua za kufa zote nilijitahidi kumfeva mazuri alionifanyia na kukosa kwake nuru ya Uislamu. Lakini mpaka sasa nashukuru niko pamoja na familia yake na siitupi. Baadhi Waislamu wengine si Waislamu, siwatupi tena. Nilikuwa na Muislamu siku moja akafanya makosa, Kupima makosa ni ya huyu ndugu yangu Muislamu, nilimsema kama simjui, kuwatetea wale ndugu wa damu kwa sababu hawakuwa na makosa, nilisimama na wao. Wafikiri kafiri akiomba dua haikubali? Wallahi inakubali. Ndani ya Qur'ani Allah kasema pia ha? Wakishikwa na mawimbi baharini huko wakimwomba Allah, Allah anawaitikia na anawanusuru, japo hawajamwamini Allah. Kwa hiyo ndugu yako asiokuwa Muislamu akikuombea kheri zinakupata we, kazi yako ishi naye kwa hisani. Mtume alikuwa na ndugu wengi wasiokuwa Waislamu, akiwaheshimu, akiwatii. Tumesoma katika kutubi siyar wal ilmi wal adab, tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqabiluhum bilhilmi wal afi wasabru, katika dawa yake akiwaendea kwa upole, akiwabembeleza, akiwapenda. Siku gani Mtume kamtukana Abu Lahab? Ipi? Wapi? Ni ami yake, akimheshimu, akimheshimu, akiwapenda. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu siku anakuja kusilimu, angalia Mtume ambia, shawir abaka kabla an tuslim ya Ali. Dini muhimu, dini haitaki jazba. Najua unataka uokoke na moto na ndio njia, lakini pamoja na hivyo, ami yangu Abu Talib kalea, sipendi nimkere sana, nenda kamshauri kabla hujasilimu, mwambie kabisa nataka nimfuate kakaangu katika dini yake, naomba ukamshauri. Angalia busara za Mtume kuishi na ndugu, nsije nkamudhi nikamfanya kafiri zaidi. Nenda kidogo. Bahati mbaya akaja kesho akasilimu. Mtume alimuuliza, sijasahau, hal shawarta abaka, ulimshauri yule mzee? Ambia la. Haya, kwa nini? Na mimi nilikwambia. Kamuuliza, ambia lamma khalaqtani Allahu lam yastash'ar abi, so Mungu alivyoniumba hajamshauri mzee. Sasa hii dini ya Mungu bwana, we niache tu. Akawa amesilimu kwa njia hii. Mpaka dakika ya mwisho Mtume anamtamkisha ami yake kilma. Makureishi wamekaa huku, kuna sehemu majlis rajulin wahid, sehemu moja tu Mtume yake. Fawathaba Abu Jahli, Abu Jahli akaja kuiziba ile sehemu ili Mtume sallallahu alayhi wasallam asikae kumkaribia ami yake, pengine akamtamkisha shahada. Fajalasa inda albaba, alikaa mlangoni kule akasema, ya ammi kul la ilaha illallah, sema hivyo utaondoka vyema, utaondoka vyema. Mpaka Mtume anajipigiza, sema tu. Anasema mimi nakubali mwanangu, lakini naona aibu tu, watancheka. Akafa katika hali hii. Mtume alilia, ami yangu kafa katika ukafiri, ataka kuidhuru mpaka nafsi yake. Allah ambia, mambo hayaendi hivyo, umezidi sana sasa kupenda ndugu. Innaka la tahdi man ahbabta. Umeona hili neno la Qur'ani, lakini innaka la tahdi man ahbabta ina maana tuhibbuhu, huwezi kumuongoa unayempenda. Ina maana anampenda sana ndugu yake. Alikuwa Muislamu huyo, lakini Allah yahdi man yasha, mambo huenda kwa kupangwa. Kwa hiyo ninachosema jamanini, kila mmoja aende sawa na ndugu zake. Yule ambaye namaliza alitelemsha machozi ya dada yake, alitelemsha machozi ya watoto wa dada yake, alisababisha siku moja walilala kwa simanzi, ulisababisha mpaka siku moja wakahisi dunia ni chungu kwa sababu yako wewe, mtu mmoja tu. Ulifanya jambo kubwa. Hawa wafuate, usiunganishe unganishe msamaha kwamba tusameheane kisa wao ni wadogo. La, njoo upige goti, mwambie haya ni maisha, na gharama kubwa ya damu yako, na gharama kubwa ya chozi lako, na gharama kubwa ya moyo wako nimeumiza, na kuomba unisamehe kwa sharti yoyote ile. Dhalilika. Ukifanya hivyo ndoa yako itapona. Hujafanya hivyo, hakuna ndoa itakayosalimika, hakuna biashara itakayosimama, hutopata utulivu wowote. Umeharibu muamala wewe. Hutaki kuelewa hadithi ya Mtume, watu watatu waliokwenda pangoni, waliomuomba Mungu mpaka jiwe likaondoka. Mmoja aliomba kwa sababu ya muashara, maisha ya ndugu.
Maisha ya nyumbani, lile jiwe likasogea kwa muamala wake mzuri, kwa muashara wake mzuri. Ufikiri ni jambo dogo? Ndio dini hiyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusuluhishe kati ya ndugu zetu. La mwisho tunaye shekhe wetu, mwalimu wetu Mwalimu Dimoso. Maksudi imekuja naye atuhamasishie kwanza sadaka msikitini, lakini atupe faida. Tunaye Mwalimu Dimoso atupe faida baada ya Isha, tukae kwa hamu tupate matunda kutoka kwake. Ana bahari nyingi na imani atakapoingia tutapata faida, nami nataka kupata faida kutoka kwake. Inshallah mtuombee dua. Jumatano ijayo sitokuja darsa, nilikuwa nije, lakini tutakuwa na msafara na kina Sheikh Kipozeo, Sheikh Anwar Jongo na mashekhe. Tenda huko kwetu kijijini Tanga huko kufanya kazi ya dawa. Ni gharama kubwa, lakini kwa sababu kuna ndugu zangu pengine nikarehemewa, kuna wazee wetu wamezikwa pale, tukiombea dua makaburi yao, ndo wema wenyewe huo wa ndugu, pengine Mwenyezi Mungu akaleta kheri. Namuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.